Asili yao ni wao, ni wewe usarende kile chako ndio atafurahika na wewe, lakini ukiwaambia lazima niwepo, wakaambia ni swala haliwezekani. Sasa kuna wengine wanaangalia ndugu zao au taifa lao litanufaika nini. Ni tofauti wa taifa fulani, wasomi wa taifa fulani wanaangalia maslahi yao na matumbo yao na familia zao kuliko kuangalia maslahi mapana ya watu wengi ambao wanateseka na hawajui kitu gani cha kufanya. Leo nilikuwa naongea na mama mmoja kutoka Malinyi, kanifata na kaletwa na mtoto wake. Mtoto wake aliomleta kwangu, hata gharama yenyewe ya nauli ni tatizo, na ana mambo mawili, ana kansa na ana VVU, na amepata kansa kutokana na kula karanga kwa mujibu wa kauli yake, lakini kipato chake 100,000, ile 100,000 kaikusanya zaidi ya na haijatimia. Sasa kuna watu wa namna hii ambao ni binadamu wenzako, hawakuombea kuwa hivi, imetokea kwa changamoto nyingi sana. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya kwa makusudi jambo fulani, au mwingine ikatokea bahati mbaya. Sio wote wanaogundulika na mistari miwili ni wahuni au walitaka kuwa hivyo. Hakuna mtu anataka kuwa hivyo. Ni basi mitazamo finyu na kutumia mamlaka kuliko maarifa ndio tatizo kubwa linaifanya Afrika kuendelea kuwa hapa tulipo. Mamlaka yanatumika zaidi kuliko maarifa, ubinafsi unatumika zaidi kuliko mambo mengine, yani kuliko utu. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Kwa hiyo ningewashauri kwenye nukta yangu ya pili, si vibaya kuniuliza na sipingi kuulizwa, lakini ni vyema zaidi ukatumia lugha nzuri kwa muhusika ili akueleze na akuondolee changamoto uliokuwa nayo, kwa sababu yeye ndio anayekupa karanga. Ni vizuri zaidi ili muwe na lugha nzuri baina yako unaokula karanga na anayetoa karanga, ili muwe na majibu ambayo yataleta tija ya kutosha pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Lakini wengi wanalalamika hawapokelewi vizuri, hawajibiwi vizuri, ndio maana wanatafuta njia mbadala ili waweze kuondokana na yale wanaoyaona kwenye madirisha. Kwa hiyo wajibu wao, wangekuwa wanatumia maarifa, wangekuwa wanatafuta changamoto ni ipi na kwa nini na tufanye nini ili changamoto iweze kuondoka na watu wajisikie vizuri na waweze kupata kile ambacho wao wanastahiki kukipata. Hili ni jambo zuri zaidi ambalo ningependa kushauri hawa wanaoniuliza maswali juu ya jambo hilo. Lakini vile vile na sisi tumechagua siku maalum tarehe 12 ya mwezi huu. Mungu akitufikisha tutajaribu kupambana au kujibu maswali yale tunayoulizwa na watu wengi ambao wanataka kupata ufafanuzi. Unapokwenda sehemu ukamsikiliza mtu kwa kina.